Vijana wameaswa kuendelea kushikamana, kupendana ili wawe na nguvu ya umoja ya kuijua miradi ya kimkakati na maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 8 ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020-2025 ili wawe na hoja ya kupaza sauti kwa wale ambao bado hawajaona mazuri yaliyotendwa sambamba na kuziona fursa zitakazowasaidia vijana wa Kizanzibari na Tanzania kwa ujumla. Hayo yameelezwa na Kaimu Mkuu wa Wilaya ya Magharibi A, Mheshimiwa Hamida Musa Hamis, wakati akibariki ziara ya vijana wa Umoja wa Vijana CCM ya kutembelea miradi ya kimkakati katika wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Kwamba lengo na madhumuni ya ziara hizi ni kuhakikisha kwamba mnafikia maendeleo ya miradi yote ya kimkakati yaliyofanywa hapa Zanzibar kwa lengo la kuwa mabalozi wa kuyatamka hayo yote mema yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya 8, ili wale ambao wanadhani kwamba hayajafanywa basi waweze kuyaona kupitia nyinyi. Hili ni jambo kubwa, ni ubunifu wa hali ya juu na tunapaswa tuwapongeze. Lakini jambo la faraja ambalo nimelishuhudia na ninajua pengine limeanzia toka kisiwani Pemba ni kwamba ziara zenu hizi mmekuwa mkishirikiana baina mabaraza yetu ya vijana ya wilaya na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi za wilaya husika. Hili ni jambo linalotia moyo na tunapaswa tuliendeleze siku zote. Tukiona vijana wetu wote wameungana na wanafanya yale yote yaliyokuwa mema wakiwa pamoja, inatoa faraja kwa serikali, lakini pia inatoa faraja kwetu sisi tuliopewa dhamana ya kuwasimamia katika ngazi zetu za wilaya. Niendelee kuwaomba na kuwanasi sana, mshikamano huu uendelee ili tuweze kuzifikia fursa na kusimamia utekelezaji wa majukumu ambayo serikali imetupangia kupitia mabaraza ya vijana.
Mheshimiwa Hamida ameongeza kwa kuyataka mabaraza ya vijana kuwahamasisha vijana mitaani kujiunga na mabaraza yao.
Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo kwa hili mlilolianza, ni jambo jema na muendelee, lakini pia muendelee kuhamasisha vijana walio wengi kujiunga na mabaraza ya vijana ili kuzifikia fursa. Tunafahamu mitaani kwetu wako wengi. Magharibi ina shehia 31. Lakini kwenye shehia 31 kote tunasema mabaraza ya vijana yapo, lakini kuna vijana wengi ambao hawamo ndani ya mabaraza ya vijana. Kwa hiyo ni wajibu wenu kama wenye viti kuona kwamba tunaongeza idadi ya vijana ndani ya mabaraza haya ili waweze kuzifikia fursa ambazo serikali imeziweka.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa vijana wilaya ya Magharibi A, Hafiz Ali Othman, amesema wamejionea mambo mengi yaliyofanywa na Dr. Hussein Mwinyi katika kipindi hiki kifupi, mambo ambayo wanaamini yatakwenda kufungua fursa kwa vijana.
Kiuhalisia kwamba wilaya Magharibi A miradi mingi sana ipo, lakini mantiki ama vijana tunaenda kunufaika miradi hii ya kimkakati na vijana wote watapata ajira. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba ajira 300,000. Kwa hiyo serikali ya awamu hii imepita zaidi ya ajira 300,000. Kwa maana wito wangu kwa vijana, vijana tujitokeze kwa wingi, kuna kunako fursa basi vijana tujitokeze. Lakini kwamba sisi vijana ndio wenye haki ya kumsema Mheshimiwa Rais Zanzibar kafanya mengi sana na ameahidi, ametekeleza na anaendelea kutekeleza.
Mwenyekiti amempongeza Dr. Hussein kwa kuwaamini wakandarasi wazawa ambao wanafanya kazi kizalendo, akiamini watamaliza kazi kwa wakati.
Kiuhalisia serikali ya awamu hii kwamba 90% wakandarasi ni wazawa wa taifa letu. Masoko yote tuliyotembelea ni vikosi ambavyo vinafanya, lakini tunakoenda kwamba wanasema wakandarasi kama wamefika 90%, 92%. Maana yake wanaenda kwa wakati na manufaa yetu kwamba miradi itafika kwa wakati na itaanza kufanya kazi karibuni.
Ziara hiyo ya kutwa nzima imewashirikisha viongozi wa mabaraza ya vijana wa Unguja na Pemba ambao nao walikuwa na haya.
Kwa ziara ilianza Pemba na kwa ujumla Pemba imebadilika sana. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani alisema kauli yake kwamba sasa Pemba nataka niifungue kiuchumi, Pemba nataka niifungue kiuwekezaji, na mwenyewe siku zote anasema kwamba ili Pemba ifunguke ni mambo machache sana. Kwanza kuwepo na bandari, Sasa hivi Pemba kuna bandari nyingi zinajengwa ikiwemo bandari mpya ambayo ni bandari ya Shumba ya mjini, wilaya ya Micheweni, lakini kuna bandari ya Mkoani, kuna bandari ya Wete tumeambiwa tayari kashapatikana mfadhili na inaanza kujengwa mara moja. Lakini alisema kitu cha pili, Mheshimiwa Rais alisema lazima ili Pemba ifunguke tupate uwanja wa ndege wa kisasa. Na sasa hivi fedha za uwanja wa ndege tayari na uwanja wa ndege unajengwa wa kimataifa ili ndege zitue moja kwa moja. Lakini pia miundombinu. Sasa hivi kila unapopita Pemba mzima kunajengwa mabarabara na mambo mengine ya kimiundombinu kama hayo.
Tumefanya ziara hii yetu ya leo kupitia wilaya yetu ya Magharibi A. Tumeona fursa tofauti tofauti, na pia tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Ali Hussein Mwinyi kafanya maendeleo ya elimu, maendeleo ya maji, maendeleo ya uchumi wa bluu na pia maendeleo tofauti tofauti. Tumepitia masoko kule. Kupitia nafasi yangu kama mwanamke, na washauri wanawake wenzangu wachangamkie fursa hizi ambazo zinazotokea kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, wazichangamkie ili wapate maendeleo, na pia na washauri waungane na vikundi tofauti tofauti ili kujipatia maendeleo yao wenyewe na mtu mmoja mmoja.
Takriban miradi 15 ya wilaya ya Magharibi A ikiwemo ya maji safi salama Dore, skuli za magorofa za kisasa, uchumi wa bluu, soko na kituo kikubwa cha magari kwa nyanya, hospitali ya wilaya Mbuzini na viwanja vya maonyesho ya kilimo Nane Nane Dole. Miradi mingine ni kituo cha kupima ubora vyombo vya moto Maruhubi, chuo cha ufundi na ubunifu Mbuzini Mkanyageni, kiwanda cha nguo na viatu KVZ Mtoni na ofisi ya Sheha Mfenesini imetembelewa. Ziara kama hiyo imefanyika katika wilaya za Pemba na kuwashirikisha vijana mbalimbali wa wilaya za Unguja na Pemba. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu KHD TV, elimu ni hazina yetu.